Zekaria mlango wa 4 mstari ni huo wa 6, na ni neno ambalo linatuambia si kwa nguvu zetu. Praise the Lord. Si kwa nguvu zetu wala uwezo wetu, bali ni kwa Roho Takatifu. Praise the Lord. Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Praise the Lord. It is not by power, it is not by might, but it is by the Holy Spirit. Praise the Lord. Mambo yatatendeka. Praise the Lord. Bwana ataonekana, Mungu ataonekana, lakini si kwa sababu ya uwezo wetu, si kwa sababu ya nguvu zetu, bali ni kwa sababu ya Roho ya Bwana. Roho wa Bwana ndiye tu anaweza shinda kila nguvu ambazo zinaweza inuka. Praise the Lord. Attention please. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ni Zerubabeli ambaye alikuwa ni kiongozi wa Yuda wakati ule. Huwa nakuambia Nehemia aliweza kupata kibali cha kwenda kujenga kuta za Yerusalemu. Huyu ndiye kiongozi ambaye alikuwa mahali pale. Praise the Lord. Na Bwana anaongea na yeye, Mungu anaongea na yeye Zerubabeli. Bwana Yesu apewe sifa. Anamwambia Zerubabeli, ni kweli una ushirikiano na unashikana na hawa watu akina Nehemia. Praise the Lord. Ni kweli umejaribu kivyovyote kwa nguvu zako na uwezo wako, na moyo wako nikitazama, ninaona unakufa moyo, unakosa tumaini kwamba hii kazi haiendi vile ambavyo ungependa. Praise the Lord. Ni kweli umefanya bidii sana. Amina. Umefanya bidii sana kuinua hiyo nyumba yako, hiyo familia yako. Praise the Lord. Umeomba sana, umeitania kwa Mungu sana, lakini sauti inakuja inasema, it is not by power, it is not by might, but it is by the Holy Spirit that your family will rise up. Your sickness will be healed. Praise the Lord. The church will stand not by our power, not by our might. Hii kazi itafanyika. Praise the Lord. Lakini si kwa sababu ya nguvu zetu, si kwa sababu ya uwezo wetu, lakini ni kwa sababu ya Roho wa Bwana ambaye ako pamoja nasi. Hallelujah. Praise the Lord. Kwa hivyo huu ni kiongozi ambaye Mungu anaongea na yeye, kiongozi ambaye amesimama kama vile executive imesimama. Ni kweli wanafanya bidii, praise the Lord, lakini tunaona kuna watu, kuna vikundi ambazo hazisimami, kuna washirika ambao hawasimami. But I say this, it is not by our power, it is not by our might, but by the Holy Spirit we are going to stand. We are going to be victorious. Amen. Praise the Lord. Kazi ya Mungu itafanyika si kwa sababu ya uwezo wetu, bali ni kwa sababu Roho wa Bwana ako pamoja nasi kupitia kwa maombi ambayo tunaomba mahali hapa. Mungu ataonekana. Praise the Lord. Hallelujah. Luke, the book of Luke, chapter 18, verse 1 to 8. Kindly read with us quickly, quickly, quickly. Luke 18, 1 to 8. It's a story that all of us knows. Ni hadithi ambayo iko katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 18 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Tafadhali tusomee DM ili ikaweze kutusaidia kupata tafsiri zaidi ya neno letu.
Luka Mtakatifu mlango wa 18 1 hadi 8 inatuambia hivi: Kisha Yesu akawapa wanafunzi wake mfano ili kuwaonyesha kuwa yawapasa kuomba pasipo kukata tamaa. 2. Akawaambia, katika mji mmoja alikuwepo hakimu ambaye hakumwogopa Mungu wala kumjali mtu. Katika mji huo alikuwako mjane mmoja ambaye alikuwa akija kwake mara kwa mara akimwomba, tafadhali nipatie haki kati yangu na adui yangu. 4. Kwa muda mrefu yule hakimu alikataa, lakini hatimaye akasema moyoni mwake, ijapokuwa simwogopi Mungu wala simjali mwanadamu, lakini kwa kuwa huyu mjane ananisumbua sumbua, nitahakikisha amepata haki yake ili asiendelee kunichosha kwa kunijia mara kwa mara. 6. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo huyo hakimu dhalimu. Je, Mungu hata watendea haki wateule wake wanaomlilia usiku na mchana? Je, atakawia kuwasaidia? 8. Ninawaambia atawapatia haki upesi. Lakini je, mwana Adamu atakapokuja ataikuta imani duniani? Mbarikiwe.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ni hadithi ambayo tunaifahamu sana ya mama ambaye alikuwa ni mjane. Na ni somo ambalo Yesu anatoa kwa wanafunzi wake. Praise the Lord. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Praise the Lord. Inatupasa kumwomba Mungu siku zote, wala tusikate tamaa. Underline that. Praise the Lord. Don't be faint in praying. Yaani tusikate tamaa kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Viongozi, uongozi wa kanisa, tusikate tamaa kuomba Mungu. Praise the Lord. Mwenye hicho kikundi usikate tamaa kwa maombi yako. Persist. Keep on praying. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Huyo ni Yesu anatoa mfano. Akasema palikuwa na kazi katika mji fulani ambaye hakuwa na mcha Mungu. Praise the Lord. Wala hajali watu. Praise the Lord. Matthew, judge, kazi ya judge ni kazi gani? Wakati judge anawekwa mahali kwa hicho kiti chake, what do you expect from him? Yes, justice, honesty, si ndio? Love for humanity. Hiyo ndio imemweka mahali pale. Yaani hakimu lazima awe ni mtu ambaye ni mwenye haki. Lazima awe ni mtu ambaye anapenda wanadamu. Praise the Lord. Those are qualities of a good judge. But in this case tunakuta ni judge ambaye yeye hakutambua haya mambo yote. All those qualities hakuwa nazo. Hakumcha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. And again, na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane. Praise the Lord. Aliyekuwa akimwendea endea, kumwendea. Si, underline hata hiyo pia, underline. Biblia si yako, underline. Kumwendea endea. Kuna kumwendea na kuna kumwendea ende. Leo yuko, kesho yuko. Praise the Lord. Kwenda endea means keeping on, persisting. Amen. Praise the Lord. Akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Yani, let me get rid of this widow, this woman. Amen. Yani huyu mama Yeye alijua mahali ambapo anaweza pata haki ni wapi? Ni pale kwa hakimu. Kwa hivyo yeye alirauka kila siku asubuhi na mapema. Hakimu akifika, yeye yuko wapi? Yuko pale. Kila siku yuko mahali pale. She kept on persisting, persisting. Praise the Lord. Ujue huu ni mfano ambao Yesu anatoa kwamba tuzidi kuomba bila kusita. Praise the Lord. Huyu mama akazidi kumwendea endea huyu hakimu mpaka ikachochea huyu hakimu. Siku moja akamkuta akajisemeza kwa moyo wake, wacha nimtimizie huyu mama haki yake ili akome kunijia kila wakati. Praise the Lord. Hallelujah. Mpaka hapo si tuko sawa? Amen. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi hakimu. Amen. Huyu kadhi hakimu amesemaje? Amesema wacha nimtimizie huyu mama haki yake ili wache kunijia kila wakati, aniudhi. Ananiudhi kila asubuhi na shinda nikiwa na mood mbaya kwa sababu yule mama hatoki pale. Praise the Lord. Kwa hivyo wacha, let me get rid of her so that I can be nipate amani, niwache kuudhika. Praise the Lord. Hivyo ndivyo hakimu alisema. Yesu naye anauliza hivi, sikilizeni asemavyo huyo kadhi ama hakimu dhalimu. Swali ni hili, mstari wa 7 unauliza swali. Tusome kwa pamoja. Let's read together kindly. Mstari wa 7. Luka Mtakatifu mlango wa 18 mstari wa 7. Yasema hivi: na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomulilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Praise the Lord. If kama hakimu ambaye hamjui Mungu, ambaye hajui wema, ambaye ni mdhalimu, anaweza fika mahali akapatiana haki, what about a righteous God? That is the question. What about a righteous God ambaye sisi tunamtumikia, Mungu mwenye haki, Mungu mtakatifu, Mungu mwenye ametuumba sisi. Praise the Lord. I'm posing that question to you too. Hata nyinyi nawapatia hilo swali. Kama huyu hakimu ambaye ni mdhalimu, ambaye hamtambui Mungu, ambaye hajui haki, anaweza fika mahali akapatiana haki, je, ukimuomba Mungu ambaye ni muumbaji, mwenye kukuumba wewe, praise the Lord, ambaye ni mwenye haki, praise the Lord, ambaye ni mtakatifu, ambaye ni mwenye rehema, praise the Lord, atakosa kukusikia? Atakosa kukusikia church? Atakosa kukusikia? Ni sisi, we don't persist. Ni sisi ambaye hatumwendeaendei. Amen. Ni sisi hatumwendeendei kila asubuhi, kila jioni, to keep him. Praise the Lord. Nataka niseme hivi. And this was said by Martin Luther King. Luther King alisema hivi, we don't pray, hatuombi ili tumwamshe Mungu kwa, hatuombi ili tumwamshe Mungu kwa, niko na watu ambao wanaona. Hatuombi Mungu ili tumwamshe kwa sababu amelala ama amesahau. Hapana, he is awake. Lakini tunaomba ili kile ameshika hivi tukishike. Kile ambacho ameshika, ametushikia kwa mikono yake, tukishike. Praise the Lord. Si ati tumwamshe ajue hey, hey, Eliasa wamekuja. Hapana, he is awake and aware. But he has something for us. Ni sisi We grab what he has for us. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kusemaje? Lazima maombi yetu yaamke. Amen. Hatutakufa moyo, hatutasita kupanga mipango ya kanisa, hatutasita kupanga mikutano hapa. We'll keep on. We'll keep on until you unrighteous member uamke. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi tutaendelea kusimama na kupanga mipango ya kanisa. Praise the Lord. Na hata kwa uchache tutakuwa tukitoa. Hata siku ya leo tutatoa. Amen. Praise the Lord. Na ninaongelesha wewe ambaye hausikii sauti ya madhabahu, ambaye hautii sauti ya mtumishi, ambaye hautii sauti ya mchungaji wako. Praise the Lord. I want to talk to you. We'll keep on meeting here, giving as a worship, with or without you, and God will be seen, because it's not by my might or by power, but by power of the Lord will do it. Praise the Lord. With or without that shilling of yours, the Lord will see the Lord. Tutamuona Bwana. Praise the Lord. Kwa hivyo sijakuja na excuse. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. That widow, huyo mjane, was bold. And mjane means, ukiona mjane means somebody who is weak. Eh? Ama mjane ni ishara ya nini? Weakness or strongness? Si ni weakness. Kumaanisha hao wanyonge. Hao ambao wanaonekana ni wanyonge hapa. Hiyo meza inaonekana ni ya tunyonge. Eh? Hao ndio wataendelea kuomba mpaka muamuke. Hao wenye unaona ni wale exact. Ati nani alisema? Hao ndio wata keep on burning the fire mpaka kazi ya Mungu isimame. Praise the Lord. Huyu ni Zerubabeli. Enda angalia sana kwa maandiko. Zerubabeli ndiye alipokea wale ambao walitoka kule Babylon kwenye mito, wale ambao walikuwa wanaabudu kule. The first lot ambayo ilirudi ilipokelewa na Zerubabeli. Ndiye alikuwa mfalme wa Juda wakati huo. Praise the Lord. And he is a descendant of David. Amen. Lakini akafanya kazi nao, lakini anaona sasa ni Baroti, unamuita nani? Tobias wanakuja usiku wanabomoa. Anaona. Praise the Lord. Na ndiposa Mungu akaongea naye akamwambia, it is not by your power, it is not by your might, you Zerubbabel, but it is by the power of the Holy. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Si kwa uwezo wetu ambao tutajenga kanisa. Kanisa litasimama kwa sababu ya Roho wa Bwana. Amen. Kwa hivyo kaidi, kaidi kabisa. Tobias na Sanballat, they are here. But I tell you, Tobias and Sanballat, the walls of Jerusalem will be rebuilt. Amen. Hallelujah. Because God is going to raise King Cyrus ambaye atatupatia misitu yote, atatupatia kware zote, atuambie nendeni mchimbe kila mnataka, endeni kwa misitu mutoe mbao huko. Praise the Lord. God is going to give us Cyrus. Amen. Praise the Lord. Zerubbabel, Mungu akamwambia, don't mind. Don't mind. What you have to do, keep on praying. Persist in your prayers. May the Lord bless you.